As adolta taa engavanai Waiguru. Na ukitaka kuimba bado tu unaweza join ndio ufurahie sana. Baada ng'asi taata kuna tasati naing'ua Nairobi. Ndio tena. Mdukoya. Karibu chama.
Joyce, eniare taata egira aparan iyiok.
Enaang ata tenaa keyiaa eneyia enoormaasai enaang ebaiki neyieu ai.
Nasema karibuni sana.
Noyie entakwenya
Mia kina baba
pooki teumata.
na wale wote wale ambao.
Entasupa pooki.
Kuja hapa tukiwa team yenye imekuja kufikisha ujumbe wa Baba Raila Amolo Odinga, na pia tufikishe salamu ya Uhuru Kenyatta. Na pia tunajua jana kulikuwa na timu ya serikali imefika hapa, imeongozwa na CS Tobiko, lakini tumekuja hapa sababu hawa ni watu wetu. Hii Manyatta iko watu wa Raila Odinga, hii Manyatta iko na watu wa Uhuru Kenyatta. Hawa ni watu wetu sababu wako ndani ya serikali. So tumekuja kuleta ujumbe na salamu of goodwill kutoka kwa baba.
BBI,
Ore BBI,
naona wengine wanazunguka wakisema BBI ni kuyaleta kupatia watu wengine kiti ama namna hii ama namna ile. BBI ndio ile msingi ya amani ya Kenya.
egira iltung'anak aapik BBI irkulie omon kumok. Ore BBI naa ninye apa entonai.
Wakati tulikuwa pale Narok kwa BBI na Mao walikuja pale wakasema ya kwamba sisi kama Masai tunataka mambo ya mashamba iangaliwe hapo ndani ya BBI.
Ore kitii Narok neponu iltung'anak lormaasai. Ore yiok enaa irmaasai kiyieu ning'urari iltung'anak esiai olchambai tiatua BBI.
Wamama wa Masai wakasema tunataka mambo ya ushanga iangaliwe pale ndani ya BBI, ndio tukitengeneza shanga isiishie hapa chini, tukuwe na mahali tunapeleka ile shanga inaenda mpaka Ulaya, na sisi tunakuja hapa na pesa ya dola, pesa ya rangi ya green ile ya dola, kwa maana ya ushanga inaleta utajiri hapa katika Masaini.
Nejo ntasati ormaasai eng'uraa esiai oosaen.
Hiyo mnakubaliana nayo? Hiyo ndio BBI. BBI si ya watu wengine, BBI ni yetu sisi kama Masai. Nini iko pale ndani kwetu sisi? Ndio maana wamezunguka kila mahali, kila mtu ametoa maoni pale ndani. Na wale ambao wanasema fufua uchumi kwanza ndio tuende BBI, nataka kuambia ya kwamba hakuna njia unaweza kuwa na uchumi imeimarika bila amani na stability. Ama inawezekana? Lazima kwanza tuwe na amani ndio tuwe na uchumi ambayo imeimarika. Na hivyo ndio tunasema BBI juu juu zaidi. Na baba ametutuma tuseme ya kwamba nobody can stop reggae.
Ukiangalia vile nimevaa nguo aina rangi mbili, red au nyekundu, na hii side ni ya ODM au ya chungwa.
Ndio hiyo
Na hii inamaanisha hapa Kenya sasa sisi tuko kitu kimoja.
handshake.
Uwe mtu wa Uhuru, uwe mtu wa Raila, nyinyi wote ni watu wa Kenya na nguo ni kimoja. Si ni kweli?
Asante.
Tunasema tunajua vijana wengi wamesoma lakini hawana kazi. Lakini BBI inasema hata kama hawana kazi, lazima tuwapatie namna ya kupata vile wataishi.
Kama ni mimi ninasimama hapa nasema hivyo, si mnakumbuka historia na vile alikuwa ananinyorosha? Na mimi hapa ndio nawaambia simameni na hao, kwa sababu lazima kama viongozi tunaweka nchi mbele na sisi tunajiweka kama binafsi nyuma, kwa sababu nchi ndio ina maana kushinda watu binafsi. Na waomba mushikane na handshake na msimame na BBI. Kama iko kitu itatusaidia kama nchi ya Kenya ni hiyo tu, BBI. Hatungekuwa tukisema tubadilishe kama tunajua haingewasaidia.
Hivyo tunasema italeta na iongeze pesa mashinani ndio watu wafaidike, iko kwa BBI. Pesa za kuongeza maneno ya elimu iko kwa BBI. Pesa za wafugaji ziko kwa BBI. Pesa ya ardhi na maneno ya ardhi na ushanga iko kwa BBI. Kwa sababu ile katiba tulikuwa nayo kuna vitu ambao tulikuwa tumewacha. Kwa hivyo ningewaomba msimame na handshake, msimame na Rais Uhuru Kenyatta na msimame na mwenzake Right Honorable Raila Amolo Odinga. Mumekubali?
Kabisa.
Nionyeshe na mkono kama mtasimama na wao na BBI.
Asante.
Asante sana.
Wale macartel, wale corrupt leaders ambao walitumia hata ile Kenya Meat Commission kuweza kujifaidisha wenyewe, na Wamasai wanaungua na jua kwa mchana, kwa usiku wakifanya ufugaji. This is the time for change. Tunataka tuone ya kwamba hata ile Kenya Meat Commission zinakuwa devolved kule kwa watu ambao kweli wanashughulika na ufugaji kule Northeastern, kwa Masai community hapa, kule kwa kina dadangu wa Bushiro, wawe wanaweza kupata hiyo faida.
Asante mami, asante kabisa.
Sawa sawa, si tunaona hiyo? Kwa hivyo nataka tuangalie wale viongozi wanavaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu.
Kabisa, asante.
Si ni kweli? Lazima tujue kiongozi, hata Biblia imesema wale wanajifanya wao wanasema Yesu ni Bwana, lakini hata ikifika usiku wanazungumza habari nyingine. Tuangalie leaders ambao wataangalia ajira ya vijana wetu itapatikana wapi, na hiyo ni katiba imezungumzia kila kitu. Haki za wazee, hawa wazee wamepata tabu, wengine kupata hata pension yao, wengine hata kuangaliwa mambo yao. Juzi Uhuru ndo ameangalia sana mambo ya wazee, lakini hiyo haitoshi. Katiba ndio italeta hiyo vipengele yote. Kwa hivyo msidanganywe ati katiba ni ya kuwekea watu vyeo. Kwani sisi hatutaki siku moja tusikie hata mheshimiwa CS Tobiko amekuja kuwa president wa taifa ya Kenya?
Tunataka sana.
Na katiba hiyo ndio itafanya hata kuwa na kuzunguka una urahisi. Ukitoka Nyanza tunajua unaenda Ma community, ukitoka hapo unaenda Pwani kule, ukitoka hapo kila mmoja aenjoy matunda ya Kenya, na hiyo ni BBI.
Ashe.
Asho.